Naam, mtazamaji, siku moja tu baada ya Rais William Ruto kuweza kuzindua kampeni ya Raila Amolo Odinga ya kuwania nafasi ya uwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika, sasa Rais William Ruto siku ya leo anaanza rasmi ziara yake ya siku 4 katika eneo la Nyanza, ambapo Rais William Ruto kwa sasa ametua moja kwa moja katika kaunti ya Migori kuweza kuzindua miradi mbalimbali katika eneo hilo. Hayo yanajiri wakati ambapo Rais William Ruto aliweza kutangaza kumuunga mkono Raila Amolo Odinga kwenye azima yake ya kuwania uwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC, na Rais William Ruto ameandamana na naibu wake Rigathi Gachagua, ambapo ameweza kutua kaunti ya Migori kuweza kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Lakini kulingana na wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa ni kwamba Rais William Ruto analenga kutafuta uungwaji mkono eneo la Nyanza, ambapo Ruto anataka kuweza kuungwa mkono na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Nyanza na pia wakazi wa eneo la Nyanza, ambapo sasa Ruto anaonekana kuwa sasa yeye ndiye kingpin wa eneo la Nyanza. Hii ni baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kutangaza azima yake ya kuwania uwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AUC. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba itakuwa vigumu sana kiongozi yoyote kuweza kumshinda Rais William Ruto hasa eneo la Nyanza, ikizingatiwa kwamba Ruto tayari ametangaza kufanya kazi na Raila Amolo Odinga na pia aliweza kuwateua baadhi tu ya mawaziri kutoka eneo la Nyanza, na mzungumzia yule ambaye ni Mheshimiwa John Mbadi ambaye aliweza kuteuliwa kama waziri wa fedha, na pia yule ambaye ni Mheshimiwa Opiyo Wandayi ambaye aliweza kuteuliwa kama waziri wa kawi hapa nchini Kenya. Ziara ya Rais William Ruto itaweza kudumu kwa siku 4 ambapo atakuwa anatembea kaunti mbalimbali akianzia Migori kuelekea Homa Bay na pia kaunti ya Siaya na Kisumu kuweza kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Je, unafikiria kwamba Ruto labda ziara yake eneo la Nyanza ni ziara ya maendeleo ama ni ziara ya masuala ya siasa? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.